Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia na ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Swali kubwa ambalo lilikosa majibu kwa muda mrefu na majibu yake yalitarajiwa hivi leo ni kuhusu je, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita watashinda kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili na kuachiwa huru ama vinginevyo. Majibu ya swali hilo yaliyotarajiwa kutolewa leo na mahakama ya hakimu mkazi Arusha pale itakapotoa hukumu yake baada ya kusikiliza kesi hiyo dhidi ya Sabaya na wenzake sita kwa muda wa miezi 7 tangu ilipoanzishwa Julai 2021. Hatma ya Sabaya inasubiriwa kwa hamu na watu wengi kufuatia umaarufu alioupata wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro na hata baada ya kutenguliwa na kushtakiwa. Hukumu hiyo ambayo imetarajiwa kutolewa leo kuamua hatima ya kiongozi huyo wa zamani na wenzake endapo ataachiwa huru, kwa kuwa baada ya kesi hii hawana kesi nyingine iliyosalia mahakamani. Sabaya alikamatwa Mei 27 mwaka jana wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na kwa mara ya kwanza alifikishwa mahakamani Juni 4 mwaka 2021 na kufunguliwa kesi mbili tofauti. Katika kesi ya kwanza walihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, hukumu ambayo Mei 6, 2022 ilitenguliwa na Mahakama Kuu na kuwaachia huru baada ya kubaini dosari zilizojitokeza katika mwenendo wa kesi ya msingi katika mahakama ya chini. Rufaa hiyo iliyokatwa na Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbula wakipinga hukumu ya kifungo iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha, Jaji Sedekia Kisanya na Mahakama Kuu Jaji Sedekia Kisanya wa Mahakama Kuu Kanda ya Musoma aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo iliyokatwa na Sabaya na wenzake alisema mahakama inabatilisha mwenendo wa kesi ya msingi na kutengua hatia dhidi ya warufani hao na adhabu iliyotolewa dhidi yao inatupiliwa mbali. Katika kesi ya uhujumu uchumi inayotarajiwa kutolewa hukumu leo, mbali na Sabaya, watuhumiwa wengine ni Enoki Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021, Jamhuri ilikuwa na mashahidi 13 huku upande wa utetezi ukiwa na mashahidi 8. Washtakiwa hao walikuwa wakitetewa na jopo la mawakili watano huku mmoja wa washtakiwa Mwahomange akijitetea mwenyewe. Machi 31 mwaka huu, hakimu mkazi mwandamizi Patricia Kisinda aliyekuwa akisikiliza shauri hilo la jinai alisema atatoa hukumu hiyo leo baada ya pande zote mbili kuwasilisha hoja zao za majumuisho. Baada ya kusikiliza hoja zote za pande mbili za majumuisho, mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeahirisha hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita kutokana na hakimu kuwa na majukumu mengine. Akiahirisha kesi hiyo leo Jumanne Mei 31, 2022, hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Fadhili Mbelwa amesema shauri lilipangwa kwa ajili ya hukumu, ila hakimu aliyekuwa akisikiliza amepangiwa majukumu mengine ya kikazi nje ya ofisi. Shauri linakuja kwa ajili ya hukumu na liko kwa hakimu mkazi mwandamizi Patricia Kisinda, lakini siku ya leo Amepangiwa majukumu mengine ya kikazi nje ya ofisi, hataweza kutoa hukumu hiyo leo hadi Juni 10 ya mwaka 2022. Amesema hayo hakimu huyo. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021, mbali na Sabaya, watuhumiwa wengine ni Enoki Mkeni, Watson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Leo jamhuri iliwakilishwa na mawakili wa serikali waandamizi Janet Sekule, Felix Kwetukia, wakili wa serikali Neema Mbwana na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Jacopio Richard. Utetezi uliwakilishwa na mawakili Moses Mahuna, Fridorin Bwemelo, Edmund Ngemela na Sylvester Kahunduka ambao wanawatetea washtakiwa sita isipokuwa Mwahomange ambaye anajitetea mwenyewe mahakamani hapo. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na makosa matano, la kwanza wakidaiwa wote saba Januari 22 ya mwaka 2021 kuongoza genge la uhalifu, na kosa la tano ambalo ni utakatishaji fedha linawakabili washtakiwa wote saba. Wanadaiwa kupata kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mloso, huku wakijua kupokea fedha hizo ni zao la kosa la vitendo vya rushwa. Kosa la pili, tatu na nne, Sabaya peke yake ameshtakiwa kwa makosa ya kujihusisha na rushwa ambapo anadaiwa kuchukua shilingi milioni 90 na matumizi mabaya ya ofisi akiwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Je, Sabaya ataachiwa huru ama ataendelea kusalia lumande?